Nani ashaianzisha biashara campus?
Hey, mi wacha.
Okay, I started one, niko fourth year.
Struggling businesses. Mine was struggling.
Mi kwanza hata page yangu nilikuwa nimetengeneza online clothing shop.
Hey!
Instagram hata msiende kuangalia juu hata haina hata. No one bought anything. No one.
Pia, I don't know what you guys can say about faith. Was it a challenge for you? Did you maybe get better?
Hey, big
Did you get worse at faith, your relationship with God?
That's a deep one.
faith, by the way, ukiwa campus, unajua when you're in university, you're exposed to a lot of worldly things.
Mm-hmm. Yeah, a lot, a lot, a lot.
And it tends to derail you from ati wewe unaendanga church Sunday. Kwanza hiyo Sunday ndo kuna form.
Mm.
So una sema, ah, Mungu ataelewa.
Ehe. Wow, kwanza Friday jioni nilikuanga tu na dilemma because like ndio tuna meet like church for our Friday activities. Alafu hiyo siku tu Friday ndio unasikia kuna freshers night, sijui kuna nini.
Ay.
So sikuwahi enda hizo ma freshers night sijui nini hadi sijui.
Okay, me on my side, nikaa nilikuwa nabambika.
Mm.
'Cause, okay, hapo ulikuwa na macrush, like, watu
Mm-hmm.
Church.
Kwa church.
wanakucrushia. Eh.
Hey.
Was a nice one.
Okay, like, see, kuna the other, okay, after
Nice.
Eh, must have been nice.
church, okay, after
But
Must be nice.
church, kuna the other side, like, okay, like, kuinteract, kulikuwa na coffee hour, so, like, it means, like, umeseviwa hiyo do, you know, as in, kwetu it was
oh, yeah, kuinteract, kujuana. Aha. Oh, unanunuliwa tu mandazi.
Hey, I wish I
nice, it was nice.
I wish
knew
Eh?
nilikuwa kijana.
Vero then.
Unawekewa kiti, unawekewa kiti.
Anipe hizi tips.
Aki.
But then it was nice. Ukiwa na crush kampo, ilikuwa
It was
Mtu
fiti.
Church.
nice.
amekukrashia.
Like, hadi
Eh, mtu amekucrush.
Si mwenye amekupenda.
Oh, si wewe kucrushia.
up
No, mwenye
Oh.
okay.
amekukrashia.
Oh.
Crushi, crushi.
Ya crushi. Oh,
Eh,
Eh.
crushi.
Eh.
Anakuwekea kiti.
Eh, manza ulikuwa una
Alikuwa na
Eh?
acha tu.
crushi.
Si kwetu kwanza
Nakupea mapema. Anakuitia lunch.
Anakutia nini?
So but then faith somehow mtu anapoteanga in faith.
Eh.
sana.
Okay, well niliona by the ati kulikuwa na ma religions kibao. Acha tuseme the denominations.
Yeah.
Kuna denominations mingi. Kuna watu walikuwa na some very high religious standards, wengine hawako wanashindania sana.
Yeah.
Yani we huko.
But I think pia ni ile hapo ndipo una realize that faith is personal kabisa, because even these people who are like our church leaders, when you meet them in another different part of the campus,
True.
Hey, sure.
unapata they are different. So if you're not strong wewe mwenyewe in terms of faith, ai, ungepotea.
But church kampo inabamba like wacha niite
Unaanguka.
Yeah.
tu CU vile hiyo
Sana. Sana.
Ehe.
wanaimba unasikanga tu uko
Eh,
Yeah, inakuanga fiti.
mbinguni.
By the way, hata sisi ilikuwa fun
Manze.
Nilikuwa napenda.
sana huko Katho, it was nice. Mna dance vizuri.
Hey, mna dance
bana.
Yeah.
ngoma ni tatu za sadaka.
Na
Mazee.
Wana dance zilikuwa fiti.
mnachangamka.
Then kulikuwa na nini na hizo ma activities za kwenda sijui picnic, sijui charity activities.
Manze.
Okay, yes, mnatoa kakitu, but I think ilikuwa poa sana ya kuincrease your interaction.
But unabambika.
Si kwanza kuna time kulikuja kubamba shule.
Yeah. Hey.
Ah,
Eh,
Uh-huh.
manze, hiyo siku ilikuwa yani una vibe
Uh-huh.
imagine.
na ngoma za God.
Uko tu
Uh-huh.
Ah, there was nothing as good
Eh,
Nice.
as that one.
Nice. Then kuna relationships with people. I know that was a challenge. Okay, well, growing relationships with people. Na pia, I know we got to cut off many friends.
Hey, must
We also got to know many friends who are not beneficial to us.
Ah, true.
Yeah, and we were embracing them, giving them the biggest hugs.
Yeah.
Like,
Because that's why we were exploring so many things. In campus, we explore so many things.
eh,
There's a lot of pressure, drugs, sexual immorality, truancy, pia ya kupotea shule and all that stuff. Kujiengage kwa vitu zenye si beneficial. So I know relationships before.
Pia vifo ni mingi campus, like ndo nilibelieve wasee young hukufa.
Yeah. Yeah, by the way.
Yeah. So how would you say maybe your relationships were?
Okay, ukiwa fresher uko na namba hivi 2000 numbers.
Manze, contact
Contacts.
Contact 2000. Vile tu una grow pole pole ndo uko na 50.
Zinaenda zikipungua.
10, 5.
Mimi for me nilikuwa na one friend, like mwenye naweza ita friend one peke yake, just one best friend hadi wa leo. Friends nilikuwa saa friends ni wawili tu. Hiyo ilikuwa group yangu.
Personally, nilianza campus nikiwa, first of all, mi ni introverted. So niliingia campus second semester hivi first year. Nikaanza kuwa extrovert, naongea na watu, I'm very social, I'm making very many friends.
I know. I know.
He, nikafika third year. Nikaanza kuona by the way hata mabeshte wengi niko nao hata hawanisaidii. Yaani leo hata unaweza kufa njaa.
Akusaidii.
Na
Eh.
Eh,
wako,
Aki na wako
eh,
they won't even care.
Wako, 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 wako,
ama
na ni life.
wako.
hata huwezi jiexpress kwa huwezi
Yeah.
Yeah, you can't.
waambia, unashindwa.
There is that yo.
Yeah, but for me, I think at third year, because that's when I started Like kujijua. I sat down with myself and I was like, there's some people you just need to let go.
Yeah.
Generally, you need to let go because hawakufaidi.
You just need to let go of them.
And the small group I was left with, actually it's not a group. I think it's a group of two people. They, yani wamenisaidia paka sahi. You know, people you're friends with for a long time, it means ni mtu beneficial kwako.
Yeah.
Like ni msee ana add value kwako.
That's true. Mnasaidiana.
Mimi nilikuwa na mabeshte kulingana na penye nimeenda. Like kwa ploti niko na mabeshte, kwa class niko na mabeshte wale wa formation, like kukuokolea kasems.
Yeah.
Unajua pale kampo degree ni harambee. Like unajua sasa lazima ukuwe na wale mabeshte wa like
Yeah, hiyo nayo. Thank you for that one.
Usishout.
ama Mary, umefanya saino nikujie. Sasa huyo alikuwa beshte yangu. Like as in mimi nilikuwa tu hivyo, like mimi ni huyo msee, like na interact tu na kila msee na sikuwa na specific friends. Yeah, that's me.
I think hata mimi kind of inafanana na your journeys, but me, I'm generally mi ni extrovert. So like nikiingia kampo, there's a friend of mine alikuwa ananiambia siku hizi hata sinanga hata psyche ya kuchat, sijui kuongea na watu. And I'm like, what?
Manze?
Vile uko na contacts nyingi.
As in, yani you have your phone like this na huwezi reach out kwa mtu kumchat.
WhatsApp.
As in, and I was like, that is unbelievable. See me many years later.
Alafu uzuri
I'm like, huyu mzee mbona ananitext? Yani pigia tu tumalizane hii story.
memes came vile tumeingia campus, so zilituokolea. Huwezi boeka hata kama uongei na watu, bora uko kuview
Eh, uko hapo tu
Status tu.
status.
statuses, statuses, kuna
Alafu kuna wifi, so like
Eh.
relationships have changed a lot over the years, and especially in campus where now you realize yourself, like really, what do I want? You have a group of people wenye wanakufaidi in a certain way, kuna group ingine hivyo. So like mtu anajijua tu.
No, it comes way later. Si vile tumeingia fresh ati ama hata second year.
Yeah. See, it's not just pressure.
Eh.
Mi nilirealize nikuwa third year. Unaona niko mkubwa. Yaani 2 years nimewaste.
Hey, first year, kwanza second year is the most trying.
Kwanza second year pia. Yeah.
So trying. Ni kama form 2.
Eh.
Challenge ingine kabla nisahau.
Second year, no.
Nani ashaianzisha biashara campus?
Okay, I started one, niko fourth
Hey, mi wacha.
Struggling businesses.
year.
Mine was struggling.
Mi kwanza hata page yangu nilikuwa nimetengeneza online clothing shop.
Hey!
Instagram hata msiende kuangalia juu hata haina hata. No one bought anything. No one.
Na comment na kucomment.
Iko still hapo. Ni a step.
Haina, iko na I think 18 followers and
Eh?
Ni step bado.
they bought nothing.
You
And they bought
Till now.
can still do it.
nothing.
Yani kuna siku nilikuwa nataka kuidelete, nikasema acha ikae labda kuna
No.
Acha ikae one day.
mtu atanunua. But I don't care.
Saa hizo unavaa, saa hii unavaa hizo nguo.
Manze.
Nilianza biashara ya kuuza vitunguu na nyanya.
Guy, tuko wengi.
Hey.
Kubeba kitunguu kutoka Kiawara.
Nakwambia unanunua na wholesale unauzia watu 5 bob, 10 bob.
Wa
Na mkopo hailipwi, like unapea beshte yako nitakulipa.
Guy. Eh, ati nitalipa.
Nitakulipa, nitakulipa. Wa?
But kuna wasee walikuwa wameanzisha business na
Wapi?
Na
zikathrive mbaya.
aki
zikapik.
Hadi wa leo ndio wanauza.
mi nilikuwa hadi wengine ni mabrokers.
Hadi ya leo. Mazee.
Ati amekomboa shamba na huko umetoka Kisii uko Nyahururu, sasa hujui mtu, umetafuta mtu, umekomboa shamba, umepanda waru, unauza
Imagine. Imagine.
Imagine.
like
Kuna hizi highs, you can just pass through them briefly. Highs like, ni highs gani like ulipata ukiwa campus and you are like, wow, thank God I came to campus. And of course we talk about also college. I think the experiences hazikuangi that different.
Yeah,
different. Eh.
Yeah.
But mimi hai ni the friends I made, the friend,
basically the same.
Oh yeah.
acha niseme friend, cause alinifanya nijirealize na nikajua campus, unajua you meet different people, like unaokota ideas hapa, unaokota pale huko, so ukigather hizo ideas unawezanga kujua, unajicompare nazo, so unajua what you want, what you are, na ikafanya nijirealize in many aspects, kama mi ni wa biashara, kama mimi ni wa paycheck.
Friend. Yeah, sure. Yeah.
Me, I guess ni confidence. Actually, nikiingia campus, I was this kind of person, like singesimama mbele ya wasee, like niongee, nijiexpress, but the moment niliingia campus, I guess nililearn kukuwa na confidence. As in tulikuwa tuna make presentations kwa class, like ile siku unapewa topic, unaenda
Oh yeah. Hiyo siku nadunga suti.
Yeah.
kupresent. So I guess it molded me in one way or another.
Official.
For me, one of my highs is education wise. I felt like in campus I got to realize that I'm smart compared to how nilikuwa najifeel nikiwa high school, 'cause ulikuwa unaambiwa huwezi fanya hii, huwezi fanya hii, you're not good at this. I came to realize I'm smart and it really helped me because saa na tackle vitu na education in a better way with so much confidence and esteem. Secondly, ni self-realization. I thank God for the experiences I had in campus because they really helped me realize myself. Who am I?
What I like, what I don't like, what I don't like in people, what I can't tolerate, pet peeves nini ilinifanya nijirealize kwa saa hii unaweza nifanyia kitu nikwambie, by the way, don't like that. Like hainibambi.
Sure.
Yeah.
I think pia communication pia mimi learn campus.
My biggest high was interacting with people. I was really looking forward to interacting with people, and I got to know so many people from so many places in Kenya. I think that felt so good for me. Na pia even outside Kenya, I got to travel too, as in, oh God, Eldoret ni mbali. So, lakini nimekaribia Uganda. So I got to go to Uganda.
Hey, wow.
I got to go to different places, and I felt good, traveling. So anytime that I would make a new friend, that was a plus for me. But of course, if the friend is not adding any value to you, you just...
You cut him or her off.
So finally, as we conclude this episode, we are going to share maybe some words of advice to people who are either joining campus or who are in campus. Borrowing from our experiences, we all say something that we would like to tell somebody who is now going to face that campus experience.
First advice ni soma, soma please. Like huko kuna soup, utateseka sana ukipata soup. Kuna missing marks, kuna retakes, plus hiyo ati soma 2 weeks ama even ukianza sem tu, mkianza kusoma before exams, ati una struggle hapa kusoma the night before exams. Utasumbukana bana. Utapata pass. Ingine jaribu to make friends who are benefiting you.
For me, ni live in your means. Like wase campus wako na a lot of expensive lifestyle. Like wanaishi luxuriously. Now you don't know where they've gotten that cash.
Sure.
That's true.
Just live in your means. Kama unapewa thao wiki moja, just know how to budget that money. Uweze kunini. If you can also save, I mean, comrade si kukula tena kama mfalme. You know what to manze, usikule tena ni kama ati umekuja kukula.
Unakula kama uko na familia ya watu watano.
You can save. Wewe unaweza kula hizo greens, usave hiyo do ya nyama itakusaidia place.
Yeah.
But main point, live in your means.
Okay, my advice ni be yourself.
Ni moi wapi?
Like, okay, campus utapata people of all kinds. Utapata watu wanaenda uchi, okay, like not really uchi, but like okay, hawako decent.
Oh yeah, the culture shock.
Okay, like kaa na hiyo ushamba yako. Wacha wasee waseme uko mshamba, but you know what you want. Be yourself.
Yeah.
Then the second advice is there is like life beyond books. Like kuna life ingine, like tafuta kitu ya kufanya. Like kama campus zingine kuna kuwa na free time mob. So like during your free time, tafuta kitu like constructive. Unaweza fanya hadi hustle. Like watu wengi wameomokea campus through your time, free time. Hiyo yenye wasee wengine wanaenda like kufanya vitu za ujinga, kuna wengine hiyo time inawasaidia.
That's true.
So like be yourself and live like ukae poa. Yeah.
Well, my word of advice to people who are joining campus or who are in campus, campus is everything. Yani in campus you find everything. Everything. If you are a msee mwenye ni anapenda religion sana utapata. Kama wewe ni msee wa sijui nini utapata. Kama wewe ni msee wa pombe utapata watu wako. Kama wewe ni msee wa bangi utapata watu wako. Kama wewe ni msee wa, yani you can be anything and everything that you want to be in campus. And campus changes somebody. Msidanganywe, campus changes you. What you are ukiingia campus is not what you are ukitoka campus. So campus really changes you, and it's up to you to decide how you want to change. So my advice would be take everything with a pinch of salt. Take everything with a pinch of salt. Everything, everything. Kenye unapata from the lecturers, ask why. Kenye unapata from your friends, ask why. Kwenye, always, yani like every time, be very conscious, make intentional decisions, and make sure that what you're doing ni kitu yenye ina align na your values. Usikuwe distracted na watu wengine. So I think we've said much about, yeah.
Yeah, a bit on that point also ni ati ukuwe na msimamo. Like usikuwe mtu wa kuwa swayed, swayed, oh tuende hivi ushaenda, fanya hivi.
Yeah. That really costs someone.
Yeah, just kuwa na msimamo wako.
Yeah, kuwa na msimamo wako, jua mahali unataka kwenda, what you want to do. And I think from there, you're going to live a better life.
Sure.
Yeah, so we are in the after campus. In the after campus, we have seen what we had expectations of campus, we had expectations of what campus would be, and now we are after campus. So looking back, I think we have also grown. Our experiences have grown. And as we mentioned here, some of the relationships that we formed when we were in campus, ndizo zina fuel what we have currently. And I think that's a really wonderful thing to have.
Sure.
I think hata hiyo kuenda tu campus, it's not necessarily ati unaenda kustudy teaching, that's not the only thing you're doing.
Yeah.
Mm.
Pia hiyo kuinteract na watu, kujua how people live.
Eh,
You know, we've always been told that these particular people do things certain way, these
community.
Sure.
particular people do this way.
Yeah.
Stereotypes.
So you go there and then you break down all those things.
Mhm.
You find that these people are actually like people I can work with, people I can grow with, and you actually form very strong bonds.
Yeah.
Mhm.
So I think that's something that we can say that campus really helped us.
Yeah.
Yeah, I don't know who can mention something else.
Also, hustle itajipa. Manze, hata kama umemaliza maybe in campus unaona wasee wako unemployed, hujui kwenye bahati yako ina lie, try to explore a lot of things, but hustle itajipa.
Yeah.
Kama hustle ni ya kujipa, itajipa, utapata do and you live that life you've been desiring.
Yeah. Yeah.
It takes time, of course. Tunatoka campus umenunua Subaru.
Sure.
Mhm.
Okay, kunao.
Yeah, kunao.
Kunao, but usitake kujicompare na wao juu watakupea
Yeah.
Don't compare yourself.
pressure.
Also, like, just remember that these things take time. Huyo msee mwenye unaona maybe ako fourth year ako na gari, it also took time. There's something he did or she did to get there.
Mhm.
Yours kama sahi haijafika, itafika.
Itafika tu.
Yeah.
Yeah. Alafu advice ingine, just start. I know this is something that we fear to do.
Eh, just
We in campus, unaona vile tunasema if you could go back to campus, ungechukulia
Mm.
Yeah.
biashara very seriously,
Manze.
Mm.
ungefanya vitu zingine differently. Na kama ni kitu yenye iko beneficial to you, even right now, just start it.
Na unaona financial education, kuna YouTube, kuna nini, watu siku hizi kuna information mingi. Try kulearn kutoka kwa kitambo, ili hata ukianza biashara yako ukiwa campus utaweza kuimanage.
Yeah.
Make sure ume network. Like, ukiona msee amekuja pale, make sure umeongea na huyo msee. Network. Hao watu ndio wanakuja kusaidia baadaye.
Yeah.
And also have fun.
Have fun.
Na
Of course.
Hey, jibambe.
Memories.
Tembea, tembea, usiende ati unaenda campus Kisii na ujui even the community that is around you,
Memories. Hey. Hey. How now?
Yeah.
ujui some really nice places in Kisii.
Hizo ndo zinafanya tukuwe na story hivi, hata
Tembea.
Manze.
hatujamaliza.
Yeah, by the way, we have so many things to discuss. We'll cover it maybe in a different episode. And but for now, we have shared to you our experiences, and we hope it will be beneficial to somebody. It will motivate somebody who is currently in campus struggling with something. Well, remember to watch. Remember to, of course, you've watched until the end.
Yeah.
Remember to like, comment,
I know you
Share.
share, subscribe, watch again.
watch again
Tell your friends about our show, because we really want to reach as many people as possible so that we can influence and impact as many people as possible.
Yeah.
and have fun.
So that's it from us. We are really happy. And from us, we say bye.
Bye.
Bye.